Sikuamini na sikuridhishwa na kitendo cha jini hata kidogo. Jini ni viumbe ambavyo navyo viliumbwa kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini vilinidhulumu mimi katika maisha yangu. Jambo hili sitalisahau katika maisha yangu yote mpaka ambapo nitakapokwenda kabrini. Kama mnavyofahamu kwamba mapenzi huota popote pale. Ilikuwa ni tarehe moja hivi ambapo nilipokuwa mimi niko katika stendi ya mabasi Tanga mjini. Kipindi ambapo mimi nilikuwa naenda kwa mara ya kwanza kujiunga na kidato cha 5 katika mkoa na shule ambayo niliyochaguliwa mimi. Ndipo ambapo nilipokutana na kaka ambaye tuliyekuja kupendana sana kwa jina akiwa anaitwa Allen Mwenda. Wakati huo yeye akiwa anaenda kuendelea kidato cha 6, mimi nikiwa ndipo kwanza naenda kuanza form 5. Tulikutana naye katika stendi ya mabasi Tanga mjini, na katika kuongea pale, wakati ambapo kuna watu wengi sana, wanafunzi wengi wakiwa wanaenda kujiunga na shule, ndipo ambapo kaka yule aliponiona na mimi tukafahamiana pale, ilibidi tuweze kubadilishana namba za simu. Nilimpatia namba yangu ya simu na yeye pia alinipatia namba yake ya simu. Kuanzia pale hatukuonana tena. Zaidi sana tulikuja kuwasiliana kipindi cha likizo. Allen Mwenda, mkaka niliyempenda sana. Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Ni ndani ya Makala Simulizi tunakuja na simulizi mpya kabisa. Ni simulizi ambayo inayokwenda kwa jina la Jini Alivyo Nitapeli Penzi Langu. Ni sehemu ya kwanza. Ungana nami BHB msimuliaji wako ili tuweze kwenda sambamba mwanzo hadi mwisho. Basi bwana, kaka yule tulijenga mazoea, tukazoeana, tukawa tunawasiliana japokuwa tulikuwa hatutembeleani mahali popote pale. Baadaye tulikuja tukapotezana mawasiliano baada ya simu yangu mimi kupotea, na hatimaye tukawa hatujawasiliana kabisa kabisa. Tulikuja kukutana siku moja baada ya miaka miwili kupita, wakati ambapo sasa mimi nilikuwa nimeshajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilimkuta yeye akiwa sasa yuko mwaka wa pili, mimi nikiwa ndipo naanza mwaka wa kwanza. Katika harakati za hapa na pale, siku moja tulikutana naye katika cafeteria. Hapo ndipo ambapo kila mmoja alipomshangaa mwenzake. Kutokana na kwamba tayari sisi tulishakuwa tumependana, tukawa tumewasiliana mara nyingi, japokuwa hakuna hata mmoja ambaye aliyekuwa amemtamkia mwenzake kwamba anamhitaji katika mapenzi. Lakini ni dhahiri shahiri kabisa kwamba kila mmoja alikuwa anampenda mwenzake. Haikuwa hata shida tena kwa sisi kuwa karibu kama ambavyo tulivyokuwa na ukaribu wetu hapo kabla. Tulijenga ukaribu wakati huo yeye akiwa anasoma katika kozi ya uhasibu, na mimi wakati huo nikiwa nasoma kozi ya uhasibu, lakini mimi niko mwaka wa kwanza, yeye mwaka wa pili. Tuliendelea kuwa karibu sana, kitu ambacho kilitufanya tufikie wakati ambapo sasa tulikuja kutongozana na kuamua kuwa wapenzi. Ni mapenzi yangu mimi na Allen Mwenda ndio ambayo alionifanya mimi nibadilishe jina langu kutoka Happiness Moshi mpaka kupeleka katika Aida Mushi kama ambavyo tulivyokuwa tumekubaliana. Jambo lililosababisha mimi niweze kubadilisha jina langu kwa kweli ni kutokana na mapenzi ambayo tuliokuwa tuko nayo kati yangu mimi na Allen. Tulikubaliana kabisa kwamba na mimi nibadilishe jina langu ili jina langu lianze na herufi A kama ambavyo Allen jina lake linavyoanza na herufi A.
Niliangalia namna mbalimbali kwamba ninawezaje kubadilisha jina langu bila kuathiri maana ya jina langu asili ambalo nililopewa na wazazi wangu. Ndipo nilipoamua kujiita Aida, kwa sababu Aida maana yake ni sawasawa kabisa na jina Happy. Utofauti wa Aida na Happy ni lugha tu. Aida ikiwa ni jina la Kiarabu au la Kiitalia, lakini vile vile watu wa Uturuki pia wanatumia jina Aida wakiwa wanamaanisha happy kwa maana ya furaha. Kulipata jina hili la Aida kulinifanya mimi nianze kulitumia rasmi, nikiwa naamini kabisa kwamba sijaharibu maana ya jina ambalo wazazi wangu walilonipa. Aida ilinifanya sasa mimi niweze kumatch jina langu kabisa na Allen ambaye ni mpenzi wangu niliyempenda sana. Hili jambo lilinifanya mimi nitangaze kila mahali kwamba mimi naitwa Aida, na hivyo penzi letu likawa linafahamika kama A square au A kipauo cha pili. Kwa watu wote ambao waliokuwa wanatufahamu walikuwa wanapenda wakati mwingine kutuita A square, na wengine wakipenda kutuita A kipeuo cha pili, na wengine walikuwa wanapenda kutuita pacha, na wengine walikuwa wanapenda kutuita A2. Yote haya ilikuwa ni kuunganisha tu kopo yetu jinsi ambavyo ilivyokuwa ni nzuri na ya kupendeza kabisa, ikiwa ni mfano wa watu ambao wanaopendana vizuri sana pale chuoni. Allen Mwenda, kaka niliyempenda, lakini mwisho wake ukawa ni aibu. Sijawahi kugombana naye katika maisha yangu yote. Maisha yetu yote ya mapenzi sikuwahi kugombana na yeye mpaka hapa ninapozungumza. Allen, popote ulipo, jua kwamba bado nakupenda sana. Allen Mwenda, ikiwa uko hai au ikiwa umekufa, lakini naamini kwamba nafsi yako bado inasikia maneno ambayo ninayozungumza mimi. Allen, nakupenda sana mpenzi wako, bado ninakusubiri wewe siku moja uje tuwe pamoja. Allen Mwenda, karata yangu ya mwisho ya mchezo wa mapenzi niliicheza kwako. Hadi leo hii bado sijapata mtu wa kukava sehemu ambayo uliokuwa unakaa wewe. Nitakuwa mnafiki Allen kama nikisema kwamba sijawahi kufanya mapenzi na mtu mwingine. Lakini ukweli ni kwamba mapenzi niliyokuwa ninayafanya ni sawasawa na kwenda kula chakula ambacho hukipendi lakini ukiwa na njaa. Itabidi ule ili kulijaza tumbo tu. Sijawahi kumpata mpenzi wa kweli kama wewe Allen. Ilikuwa ni siku moja tukiwa tayari tumekwisha kumaliza chuo. Allen akiwa anafanya kazi katika kampuni moja nzuri ambayo ilikuwa inamlipa vizuri sana. Mshahara ambayo aliyokuwa anapewa Allen ni mshahara ambao uliomwezesha yeye kupata gari nzuri, lakini pia vile vile kununua nyumba katikati ya mji ambayo kiukweli ilikuwa ni nyumba nzuri ya kuvutia. Hata hivyo mafanikio hayo yalikuwa ni ya haraka sana. Mafanikio ambayo hata mimi niliyashangaa kwa kweli. Allen. Wakati huo nikiwa na mimi nimeshamaliza chuo, niko mtaani nafanya kazi zangu binafsi. Mimi sikupata kuajiriwa. Lakini kutokana na kwamba Allen alipomaliza tu chuo yeye alipata kuajiriwa katika kampuni hiyo, ilinifanya mimi kuwa mwepesi zaidi kupata kazi ambayo nilikuwa nikipenda kuifanya. Nilikuwa napenda sana kufanya biashara. Japokuwa mtaji ungeleta shida, nisingepata mtaji ambao unaostahili katika biashara ambayo nilikuwa naipenda sana. Lakini kwa msaada wa Allen nilipata mtaji. Nyumbani kwetu nilipatiwa shilingi milioni 2 peke yake.
Lakini Allen aliweza kunifanikishia kila kitu ambacho kilichokuwa kinahitajika katika biashara yangu. Ndipo nilipoanza sasa mimi kufanya biashara, na kuwa mimi nikiwa naajiri watu kabisa katika sehemu yangu ya duka ambalo nililokuwa nikilisimamia peke yangu. Ni duka ambalo lilikuwa linafanya kazi ya kuuza vipodozi, lakini vile vile nilijisogeza mbele zaidi na kujiendeleza kuhakikisha kwamba pembeni yake na kuwa na pharmacy na laboratory ambayo ilikuwa ni inawasaidia sana watu wengi pindi ambapo wanapokuwa na matatizo yoyote ya ngozi. Walikuwa wakipata msaada kutoka kwa madaktari ambao niliokuwa nimewaajiri mimi katika maabara yangu, lakini vile vile walikuwa wakinunua dawa zingine katika pharmacy ambayo ni ya kwangu pia. Na kuhusu vipodozi, nilikuwepo mimi mshauri, lakini vile vile ambaye niliyekuwa nauza pale pamoja na wafanyakazi wengine ambao niliokuwa nimewaweka pale. Kazi yangu hii ilinifanya kwa kweli niwe na kipato ambacho sio cha kutilia shaka kwamba mimi ninaweza kufanya mambo ambayo niliyokuwa nahitaji. Katika mafanikio yangu yote haya, mtu wa kwanza kabisa kumkumbuka ambaye ningemshukuru kila wakati ni Allen. Alinipa kampani ya kifedha, kimawazo na kila kitu. Siku moja mimi pamoja na Allen mpenzi wangu tulikuwa tuko ufukweni, mahali ambapo tulipenda siku hiyo kwenda kwa ajili ya kupumzika. Binafsi nilikuwa nikifurahi sana kumuona Allen akiwa ametangulia wakati wowote mahali ambapo tunapokuwa na yeye. Na kitu nilichokuwa napenda kukiangalia sana ni nywele zake jinsi ambavyo zilivyokuwa kichwani mwake. Allen alikuwa amepewa nywele nzuri sana. Wengine wanaziita za shombe, wengine wanaita za ndama, wengine wanaita jina lolote lile. Lakini alikuwa na nywele ambazo zilikuwa ziko kama za mzungu hivi au Mwarabu. Nywele za kulala hivi. Alikuwa akinyoa na kuzichonga vizuri. Zilikuwa zinamkaa vizuri sana kichwani mwake. Nilikuwa napendezwa sana wakati tunapokuwa ufukweni, nikae nyuma yake kidogo ili niweze kuona nywele zake zilivyokuwa zinapeperushwa vizuri na upepo ufukweni. Na sura yake ambayo iliyokuwa ni ya kuvutia sana, isiyokuwa nyeupe sana wala nyeusi sana. Nilikuwa nikifurahi sana kumuona akiwa mbali na akiwa karibu, Allen Mwenda. Tulipokuwa tumekaa wakati tukiwa tunakunywa vinywaji laini kabisa katika ufukwe ule, niliona mwanadada ambaye aliyekuwa anatoka upande wa pili. Kiukweli alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa amevaa mavazi mazuri ya kumetameta, mavazi ambayo bila shaka yalionyesha ni ya gharama sana, lakini alikuwa amejisitiri vizuri sana. Gauni alilokuwa amevaa dada yule lilikuwa limemsitiri kuanzia kifuani mwake, shingoni mpaka kwenye miguu yake kabisa. Pamoja na stara yote ile ambayo alivyokuwa amevaa, haikuacha kuonyesha jinsi ambavyo alivyokuwa mrembo na mzuri sana wa kuvutia. Alikuwa anakuja kuelekea mahali ambapo sisi tulipokuwa tumekaa, mimi na mpenzi wangu Allen. Sio siri, Allen macho yake yaliganda kumtazama mwanadada yule. Mwendo wake ambao aliokuwa anatembea, mikogo ambayo aliyokuwa anaionyesha, na viatu vyake virefu ambavyo alivyokuwa amevaa, jinsi ambavyo alivyokuwa anatembea kwenye mchanga ule wa maeneo ya ufukweni. Ni ukweli kwamba kila mtu angetamani kumwangalia jinsi alivyokuwa. Kichwani alikuwa na nywele zake ndefu kabisa ambazo zilikuwa zimeshuka mpaka mgongoni. Alikuja pale akiwa na marashi ya kunukia. Kiukweli hata kama ningeulizwa kati ya mimi na yeye mzuri ni nani, moja kwa moja kura ya uzuri ningempigia yeye. Alikuja akiwa na uchangamfu mkubwa sana katikati yetu. Mahali ambapo tulipokuwa tumekaa wawili, aliomba kiti kingine na hatimaye akakiweka pale na kukubali kuwa na pamoja na sisi. Mambo zenu jamani? Salama sana, vipi? Poa, naombeni Niwape kampani na mnipe kampani na mimi. Hamna shida, unaweza ukakaa. Samahani sana kama mtakuwa na maongezi yenu private, maongezi yenu ya siri, mnaweza mkaniambia nikaendelea na safari yangu. Hapana, unaweza ukakaa hapa. Unaweza ukakaa tu, hata hamna shida. Tunaweza tukanywa kwa pamoja. Mnaweza mkaniruhusu nikalipia bili ambayo tutakayotumia leo? Hamna shida, utakavyopenda tu, lakini sisi tuko vizuri. Tuna uwezo wa kulipia bili ambayo tutatumia pamoja na ya kwako pia tutakayotumia. Asante sana jamani, mimi nimependa kupo yenu mlivyo. Bila shaka nyinyi ni wapenzi. Ya, hujakosea. Nimefurahishwa kwa kweli, nimewaona mara kwa mara mnapokuwa mnakuja ufukweni, mnakuwa mko pamoja. Na hata mara ambapo mlipokuwa mnapita mkienda hata maeneo ya hoteli, nawaona mnakuwa pamoja. Kwa kweli nimependezwa na mahusiano yenu. Hongereni sana. Asante sana. Ina maana wewe unatufuatilia au? Hapana, mimi siwafuatilii. Lakini katika pitapita zangu na shughuli zangu nimebahatika kuwaona mara kwa mara, mara zaidi ya moja au. Kwa kweli ni zaidi ya mara 5 kuwaona nyinyi mnapokuwa pamoja. Kwa kweli kwa staili ninavyoona mnavyokaa mkiwa ufukweni, mkiwa njiani, haitilii shaka yoyote kwamba nyinyi huwa mnapendana sana. Tunashukuru sana kama umetuona hivyo, inawezekana ikawa ni kweli. Na sio tu kwamba inawezekana, ni kweli tunapendana kama unavyotuona. Hongereni kwa kweli. Asante sana, karibu. Msikilizaji, yule dada alianzisha maongezi kama hivyo. Pale sasa akili yangu ilijiuliza, ina maana huyu dada yeye ni mtu wa namna gani ambaye jiji ile ambalo lina watu wengi sana lakini yeye anatuona kila wakati? Au nimuulize kwamba yeye anafanya kazi wapi mpaka awe anatuona kila tunapotembea? Niliamua kuvunja ukimya wangu, nikaibidi nimuulize. Eti dada, lakini kwani unafanya kazi wapi mpaka ukaamua kwamba ukawa unatuona mara kwa mara hivyo jamani, au unatutania? Eti shoga yangu. Dada yule alinitazama kwa macho yake ambayo yalikuwa ni mazuri sana. Akaniambia, hapana, nyinyi si mlisoma UDSM? Alivyosema vile tu ilinifanya mimi nipeleke mawazo yangu moja kwa moja kwamba inawezekana ni moja ya watu ambao tuliosoma nao pale UDSM walikuwa wanatuona jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaishi kwa ukaribu na kupendana. Kusema kwake vile kulinifanya mimi nisitamani kuendelea kumuuliza. Nimwambie tu, okay. Ya, hiyo ndo sababu. Pale mimi nilinyamaza kwa sababu tayari nishaona kama amenitajia UDSM. Na ni ukweli UDSM watu wengi walikuwa wanatufahamu kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa tuko pamoja. Mara kwa mara katika birthday yetu tulikuwa tunapenda sana kualika watu wengi, na tulikuwa tunapenda sana kwenye birthday zetu sisi kufanya maukumbi ambao ni mkubwa, na tulikuwa tunaalika watu wengi. Sio siri, UDSM walikuwa wanatufahamu sisi kama watu maarufu fulani hivi. Japokuwa kipindi hicho tulikuwa hatuna pesa zetu binafsi zaidi ya kutumia pesa za wazazi tu, ndizo zilizokuwa zinatufanya tuwe na uwezo wa kufanya mambo kama yale. Ukweli ni kwamba kwa upande wa Allen Mwenda nyumbani kwao walikuwa wanajiweza zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo hata birthday ambazo nilizokuwa nazifanya pale chuoni, uwezo mkubwa na kampani kubwa ilikuwa inatoka kwa Allen kuliko nyumbani kwetu. Basi tuliagiza vinywaji pale vingine, tulikunywa sisi tukiwa watatu sasa pale. Tulipiga story mbalimbali kwa kweli. Zilikuwa ni story za kufurahisha. Tulikuwa tuna enjoy sana kwa sababu yule dada alionyesha kuwa mcheshi sana yule dada. Alionyesha kuwa mtu mwenye kupendeka haraka. Na sio siri, mimi pamoja na Allen tulimpenda, tukatamani kama kila siku tukija pale tuwe tunamuona. Yule dada hakuacha kutupigisha story na kutueleza story za nchi ambazo alizotembelea, nchi mbalimbali. Alitueleza kwamba yeye alishawahi kuishi Iran, aliwahi kuishi Iraq, Alitueleza story mbalimbali pia kwamba aliwahi kukaa Somalia kwa kipindi cha miezi 7. Alitueleza pia nchi nyingi nyingi sana ambazo amewahi kutembelea. Maelezo aliyokuwa anayatoa pale katika stori zake ilinibidi mimi nimuulize, kwani dada wewe una umri gani, mbona umetembea sana? Hapana, sio kwamba mimi ni mkubwa sana. Bila shaka mimi na wewe tunaweza tukalingana, ukawa umenipita kidogo au nikupite kidogo, lakini ukweli ni kwamba baba yangu mimi, wazazi wangu wanafanya kazi ya biashara katika nchi mbalimbali za Kiarabu, lakini pia nchi zingine za wazungu huwa wanaenda kufanya kazi. Ndio maana katika tembea yangu unaona nchi nyingi sana nilizotembea ni za Kiarabu. Nilisahau kukwambia ni of course pia nilikaa Nigeria miezi 2. Ndio kipindi kirefu ambacho nilichokaa Nigeria. Algeria nilikaa pia. Dubai kule nafikiri ndo kama nyumbani. Dubai nafikiri ndo kama nyumbani kwa sababu kule ndo kabisa kila wiki mimi huwa naenda. Msikilizaji, yule dada kuongea vile tulifahamu kabisa kwamba tuko na dada wa matawi ya hali ya juu kabisa, sio dada level zetu. Japokuwa ni kwamba Allen mwenyewe alikuwa amefanikiwa kiuchumi na hata mimi mwenyewe sio mbulula katika uchumi. Lakini kutokana na maelezo aliyotupa kuhusiana na wazazi wake na yeye mwenyewe, yalinifanya mimi nione kabisa kwamba sisi hatuingii ndani kabisa sisi kwenye habari ya uchumi wa familia yake. Ilibidi nimuulize kwa sababu ni story tu. Kwa hiyo dada, katika nchi zote ambazo umetembelea wewe shoga yangu, nchi gani ambayo unaipenda zaidi kukaa? Kwa kweli nashindwa kutoa jibu la moja kwa moja kwa sababu kwa kweli kuna nchi ambazo nimezipenda. Kwanza kuna kisiwa cha Madagascar, nimekikaa nakipenda sana. Lakini pia nchi nyingine ambayo kama ningepata bwana aniambie ananioa bila kujali kwamba ana nini, ili mradi tu ananioa na anakaa huko. Nchi nyingine ni Ukraine. Nchi nyingine ambayo maisha yake niliyapenda sana ni Norway. Norway pamoja na Finland. Kwenye nchi hizi kwa kweli za Ulaya ya pembeni, kwa kweli hizi ndo nchi ambazo nazipenda zaidi. Finland pamoja na Norway napenda sana, lakini nikipata bwana ambaye yuko Ukraine akiniambia ananioa naenda leo leo. Pale sasa ilibidi nimuulize, kwani dada, kwa hiyo shoga yangu wewe Ukraine kule wewe ulipapendea nini kwani? Sijui kwa kweli, lakini labda niseme tu hali ya hewa ya kule. Kitu kingine labda tu jinsi wanavyoishi nilipenda sana. Alafu unajua babangu pia ana mashamba ya ngano kule. Babangu ana mashamba ya ngano kule Ukraine. So kwa sababu nilikaa kule pia nilipenda sana maisha ya kule. Na mimi sio siri nimejiingiza katika biashara ya ngano. Na mimi namiliki shamba Ukraine na Saudi Arabia vile vile. Kwa sababu ni maeneo ambayo babangu analima sana ngano katika hizo nchi mbili. Na pia anapaki, anauza nchi mbalimbali huko duniani. So just napenda sana. Labda nikwambie tu, babangu pia anajihusisha na biashara ya vitu vya thamani kama madini mbalimbali, kama vile madini ya shaba, Tanzanite. Babangu amewekeza sana pia hapa nchini Tanzania. Babangu anafanya biashara za madini na vitu vingine vya thamani kama urembo unaotengenezwa kwa mifupa ya viumbe wa majini na mambo kama hayo. So kama hivyo. Basi sawa shoga yangu, kumbe wewe uko vizuri sana. Sio kivile, lakini I can say kwamba hata nikihitaji kumsaidia mtu Naweza kusaidia mtu yeyote kwa kweli, hata kama ni nyinyi, nikihitaji kuwasaidia nawasaidia. Ah, bwana wewe, tunashukuru sana. Huenda tunaweza tukawa marafiki zaidi. Ya, ndo kitu natamani. Mimi nimependa tu. Mimi kitu ambacho nimekipenda mkiwa pamoja nyinyi huwa mna upendo. Hicho ndo kitu ambacho nimekipenda zaidi. Sasa mimi sipendi fujo, napenda amani. Kwa hiyo just ndo maana japo kuna watu wengi maeneo wale kule wamekaa, lakini mimi nimependa nije tukae wote huku. Ndio maana nimeomba kampani yenu. Hamna shida. Hamna shida kabisa. Ah, sasa bwana, wewe huku huwa unakuja kwa wiki mara ngapi huku beach?
Mimi kwa kweli ni kila ninapojisikia. Kuna siku naweza nikajisikia, lakini mara kwa mara lazima nipite hapa. Kwa siku lazima nipite hapa beach.
Unapita ukiwa unaenda wapi?
Sasa hapa sinapita, napita tu nikiwa naendelea na safari zangu, napitia hapa nini. Kwa hiyo kila siku lazima nipite. Lakini kuja kustarehe kama hivi ndo kama hivyo mara moja moja tu.
Mm.
Ya, kama hivyo yani kupo. Ila tujafahamiana majina ujue, mimi nawaona tu.
Sisi bwana kupo yetu inaitwa A square au A kipao cha pili.
Jamani, A square ndo inamaanisha kitu gani? Mbona mnaanza kunichekesha kabla? A square ndo nini? Kwamba A square au unaweza nikabunia A square kwa maana wewe kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Allen.
Alafu dadangu? Swing wifi yangu sasa hivi nikuite? Mimi naitwa Aida. Ah, kumbe ndo maana sasa mnaita A square, si ndivyo?
Ya, ndio maana yake. Mimi ni Allen, huyu ni Aida. Kwa hivyo ya kama hivyo.
Ah. Basi bwana, mimi jina langu mimi gumu kidogo.
Jina gani unaitwa?
Mimi naitwa Kursan.
Kweli. Kweli hilo jina gumu.
Ya, mimi naitwa Kursan.
Jamani, hilo jina asili yake ni wapi?
Hili jina bana kwa kweli sikumbuki, lakini tuseme sijafuatilia, huo ndio kweli. Lakini nahisi kwenye ujuzi wangu nahisi ni jina la Kigiriki.
Ah, Kursan.
Ya, Kursan.
Sijui kama nitalikumbuka hili jina.
Utakumbuka tu. Utakumbuka tutakapoendelea kuwa pamoja, basi utakumbuka jina langu. Mimi naitwa Kursan. Kursan.
Na babako anaitwa nani?
Babangu anaitwa Danford.
Ah, wewe ni Kursan Danford.
Ya. Kursan Danford.
Ah, basi nashukuru sana kwa kukufahamu bwana. Lakini nafikiri tutaendelea kufahamiana zaidi kwa sababu wewe unaonyesha kwamba wewe ni mwongeaji sana rafiki yangu. Au unakosea?
Hapana, kwa kweli. Mimi nikutana na watu ambao wanaongea. Mimi naongea sana kwa kweli. Naongea sana. Kila mtu ananiambiaga mimi naongea sana.
Ah, kweli bwana. Tumekaa na wewe kidogo tu hapa lakini unaonyesha unaongea sana.
Poa, ndo hivyo bwana, hamna shida.
Basi msikilizaji, mimi Allen kipenzi changu pamoja na Kursan kama ambavyo alivyojitambulisha. Tulikaa pamoja pale, tulipiga stori mbalimbali na kunywa. Hatimaye ilifika mida ya jioni kabisa sasa. Jua likiwa linazama. Tuliamua sasa sisi kwamba kuondoka. Tulimweleza ukweli sasa pale kwamba bwana sisi tunaondoka.
Ah, mnaenda?
Yeah.
Basi tupeane namba za simu basi tuwe tunakutana huku tunapiga story mbili tatu. Si unajua tena.
Msikilizaji, Kursani aliomba ile namba ya simu na kweli tulimpatia namba zetu. Na hatimaye sisi tuliondoka. Tulirejea katika gari yetu ambayo tulikuwa tumeenda nayo pale beach. Tukarudi nyumbani.
Wakati tunarudi nyumbani, akili zetu pale sasa ziliendelea kujiuliza. Tukaanza kuongea mimi nikiwa na Allen kipenzi changu. Eti Allen, hivyo yule dada umemwelewa? I say hata mimi sijamuelewa kabisa yani.
Yaani unajua anaongea sana afu ametuzoea haraka sana. Si akawa ni tapeli ujue.
I say kweli mimi mwenyewe nina mashaka kama ni tapeli hivi ujue. Hayo mashaka yamenijia, lakini sasa kutokana kwamba tulikuwa hatuna jambo lolote la kutapeliwa pale, ndio maana nimeona tumpokee tu, hamna shida. Nafikiri tutamtazama jinsi ambavyo atakavyokuwa anaendelea, tutamfahamu vizuri.
Nikwambie kitu Allen. Tuwe makini sana mpenzi wangu. Unajua sisi tunafanya biashara. Sisi tukaja kuingizwa kwenye mkenge hapa, tukapoteza mali zetu kwa sababu ya mambo haya haya. Alafu kumbuka kule ni baharini, kule kuna kuja watu wengi ujue. Wengine inaweza kaa hata sio watu ujue.
Mpenzi wangu, sasa hapo sasa umeenda kwingine. Sasa hayo habari ya sio mtu sio dini huko sio, lakini ukweli ni kwamba tunapaswa tuwe makini sana, kwa sababu sisi kweli kama unavyosema ni wafanya biashara, na kama sisi ni wafanya biashara inatubidi kweli kuwe makini. Mimi kweli nimeajiriwa, lakini unajua kabisa na mimi naendesha biashara. Kutapeliwa ni jambo ambalo tunapaswa tuliweke kichwani kabisa, kwa sababu lipo. Kitu cha msingi mimi nafikiri tunachopaswa kukifanya ni kutokukubaliana na yeye kwenye mambo ambayo yatakuwa yanahusisha fedha au mali.
Yeah, of course.
Yeah, yani hilo ndo jambo la msingi. Unajua tapeli ukimruhusu ukaanza kuongea naye kwenye habari ya fedha au mali zako, hapo ndipo mahali ambapo unapokuwa unajichanganya. Lakini kama ukimkwepa kwenye mambo yake ya kibiashara, mambo yako ukaenda mbali naye, ni ngumu sana hawezi kukutapeli.
Sikiliza pia nikwambie kitu kingine. Hata namba zetu za simu hizi ambazo tulizompa inabidi tuwe nazo makini.
Kwa nini unasema hivyo?
Kama ni tapeli anaweza akampa mtu mwingine, alafu huyo mtu mwingine ndiye ambaye akaanza kutumika kwa ajili ya kuturubuni sisi tukapoteza mali.
Nakupata vizuri, lakini mimi niliposema kwamba tusimsikilize yeye katika masuala ya kifedha, sikumaanisha yeye peke yake. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba mtu yeyote yule ambaye atakayekuja kuongea habari za fedha, kutushawishi, tusimpe nafasi.
Hapo sawa, nimekuelewa. Lakini unafikiri ni njia gani nyingine anaweza akatumia kututapeli sisi?
Njia nyingine labda kuhaki, lakini sasa kuhaki kwetu sisi ni ngumu kwa sababu tayari ni ngumu kwa kifupi, haiwezekani kwetu sisi.
Basi bwana, tuliongea mimi pamoja na mpenzi wangu Allen, na tukawa tumemaliza maongezi yetu kwa staili ile. Tulijadili mambo kadhaa kuhusiana na yule dada. Tulifika sehemu ambapo tulibidi tutawanyike. Allen alinipeleka mpaka nyumbani kwangu kwa sababu tulikuwa tuishi pamoja. Akaniacha hapo nyumbani kwa sababu siku hiyo mimi sikutoka na gari yangu. Tulitumia gari yake. Hatimaye yeye aliendelea na safari yake kwenda nyumbani kwake. Mawazo yangu kama kuna kitu yalistuka hivi, sikukaa kwa amani sana kila nilipomkumbuka yule dada. Niliwaza sana kwamba imewezekanaje yeye atuzoee ghafla kiasi hicho. Kursan Danford, mwanadada mdogo ambaye ametembea nchi nyingi. Sio shida sana kutembea nchi nyingi kutokana na kazi ambayo ametuambia babake anafanya, lakini
anyway, sikutaka kusumbua kichwa sana, japokuwa kila nilipohitaji lile wazo litoke katika akili yangu bado lilirudi kuendelea kumfikiri Kursan.
Kursan Danford. Baadaye nikafikiri nikawaza hivi, kwa nini afu sikumuuliza kwamba babake yeye yuko wapi au wao kwao ni wapi, au nimuulize kwenye simu. Nilimtumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp ili aweze kuniambia kwamba kwao ni wapi. Kwa bahati ile message ilionyesha kabisa kwamba haijajibiwa, yani haijasomwa bado.
Kwa sababu ilikuwa haijaonyesha zile tiki za blue. Basi nilifanya shughuli zangu hapa na pale, na wakati huo ndipo ambapo wafanyakazi wangu wale walikuwa wananiletea hesabu za siku. Nikamwambia tu zifungeni hapo, mimi nitahesabu kesho, kwa sababu sikuona kama kuna haja ya kuingia kwenye habari ya biashara muda ule. Nilizifunga vizuri pale, na mtu ambaye alikuwa wako kule kwenye vipodozi walifunga mapema, muda huo ukiwa kama saa 2 na hivi. Upande wa maabara na kule kwenye pharmacy walikuwa bado hawajafunga, maana huwa walikuwa wakitoka wa kwanza wale wanaingia wengine wa usiku. Msikilizaji, siku ile nililala, lakini usiku nilikuja kumuota yule dada Kursan. Niliota akiwa amekuja chumbani kwangu na akiwa sasa eti ananiambia kwamba anataka anifanyie massage. Nilimkatalia, lakini kutokana na maneno yake ambavyo alivyokuwa ni mazuri, nilikuja nikamkubalia. Nilikuwa katika ndoto nikamwona yule dada akiwa amenivua nguo zangu zote na kwanza sasa kunifanyia massage. Kwa kweli nilijikuta nikiwa na enjoy sana usiku ule. Nywele zake zile ndizo ambazo alizokuwa anazishusha na huku zikiwa ni zinanigusa usoni mwangu. Nilikuwa napata harufu nzuri ya marashi ya nywele ambayo aliyokuwa amepaka kwenye nywele zake. Na wakati huo huo akiwa ananishika mwili wangu, akiwa anaufanyia massage. Alikuwa ameshika vile vifaa vya kufanyia massage, huku akiwa amenilaza mimi nikiwa nimelala kifudifudi, akiwa anachezea mgongo wangu, nikilijikuta nikiwa nafurahi sana. Wakati anafanya hivyo, nilimuona mpenzi wangu Allen akiwa pembeni. Alikuwa ananitazama huku akionyesha kana kwamba hataki kile kitendo ninachofanyiwa. Baada ya muda fulani, wakati Kursani anaendelea kunifanyia massage, Allen alikuja pale na kumwambia please, ngoja nifanyie kazi mwenyewe. Kursani hakukubali, alimwambia subiri niendelee kufanya hii kazi. Kadiri alivyokuwa ananifanyia vile, nilijikuta hali yangu ya mapenzi ikianza sasa kunijia, kujisikia kuingia katika hali ya mapenzi, kufanya tendo. Sikuona ni shida kwa sababu Allen wangu nilimuona akiwa pembeni. Nilijua kabisa kwamba ikiwa kama Kursani atakuwa amenipandisha mudi zangu na mimi nikafikia kwamba siwezi kujizuia, basi nitamuita Kursani, nitamuita Allen mpenzi wangu aje anitulize. Kursani alikuwa na marashi mazuri sana ya kunukia. Kursani alikuwa anajua kubembeleza. Kursani alikuwa anajua kushawishi. Alikuwa ananishawishi kwa kila neno ambalo alilokuwa ananiongelesha. Alikuwa ananipa maneno mazuri sana huku akinibembeleza kwamba kuna safari ambayo anahitaji aende na mimi. Sikukubali safari yenyewe. Hata hivyo safari yenyewe hakuniambia kwamba ni safari gani. Kursan, unataka tuende wapi? Unajua ni nini shoga yangu? Natamani sana nikupeleke huko nyumbani kwetu. Kwani wewe nyumbani kwenu ni wapi? Nyumbani kwetu nataka nipafanye pawe surprise katika maisha yako. Jamani, wewe Kursani shoga yangu, acha basi mambo yako. Hivi kweli nyumbani panaweza kuwa surprise? Ndiyo, nataka nikufanyie surprise shoga yangu. Mimi najua napenda jinsi ambavyo mnavyopendana. Hebu mwangalie, afu na mwanaume mzuri. Allen wako mzuri jamani. Shoga yangu, usije ukaanza kuniibia ujue. Hapana bana, mimi nakutania bwana shoga yangu nawe. Jamani. Aida wewe utaniwi? Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania bwana. Kwa hiyo nyumbani kwenu nataka unifanyie surprise. Nataka nikupeleke bwana. Tatizo bwana ni muda. Muda mimi ndo nakosa bwana, muda. Unafikiri Kursani? Kursani mimi ni muda ndo nakosa. Natamani kweli nipeleke huko kwenu. Unafikiri bila shaka patakuwa ni pakitajiri sana eh? Kwa sababu ulivyotuambia tu maisha ya baba yako, pesa alizonazo itakuwa ni pakitajiri sana bila shaka.
Of course, naweza nikasema kwamba Mungu amejalia, hamna kitu ambacho naweza nikatafuta nikakikosa pale nyumbani. Na hicho kitu ambacho nitakuwa sina hapo nyumbani, labda niwe tu sijataka, lakini kwa kweli kama nakitaka kipo. Na nina uwezo mkubwa sana wa kufanya kila kitu. Nina uwezo wa kufanya hata nyumbani kwetu kuwe na bahari, au nyumbani kwetu kuwe na ziwa, au kitu chochote ambacho nakitaka nyumbani. Kurusani, acha mambo yako bwana, acha uongo bwana. Yaani nyumbani kwenu uamue pawe na bahari, si mtatumia hela nyingi sana kupasua mpaka bahari ije mpaka nyumbani kwenu? Au nyinyi mnakaa karibu na ufukweni? No. Hatukai karibu na ufukweni, lakini naamini kwamba mimi ninaweza. Najua mimi nina uwezo mkubwa sana. Nina uwezo wa kufanya hata nyumba iwe bahari, au nyumbani kwetu kuwe na bahari, hata hamna shida. Nina uwezo wa kufanya sasa hivi hapa kutamka kwamba hapa ndani kujae pesa na zikajaa pesa hapa ndani. Msikilizaji, maongezi yake yale katika ndoto mimi niliyafikiri, nilimsikiliza, lakini bado nilikuwa kwenye ndoto, lakini niliogopa. Nikamwambia bwana, acha mambo yako. Hebu fanya sasa kuwe na hela hapa ndani, kwa sababu mimi mwenyewe napenda hela. Hata Allen wangu huyo hapo anapenda hela. Msikilizaji, pale sasa nikashangaa huyo hapo akanyosha vidole vyake viwili juu, cha mkono huu kidole kidogo na kidole kidogo cha mkono huu. Hapo akawa ameacha kunifanyia massage. Akakinyosha juu na macho yake akawa ameyakaza kuangalia juu. Pale pale ndani nilikuta kukiwa kumejaa pesa. He, nilistuka. Nilipostuka nikaamka kwenye usingizi. Nilistuka sana, nikajiuliza ina maana Kurusani ni mtu aina gani? Amekuja kwenye ndoto afu amenitisha. Kwa nini nimemuota Kurusani? Mwanamke niliyekutana naye ufukweni, beach, mahali ambapo tulipokuwa tumepumzika mimi na Allen. Mbona amekuja tena katika ndoto? Na mbona amefanya miujiza? Alafu Allen tulikuwa naye hapa katika ndoto. Kumbe ilikuwa ndoto, Allen hakuwa hapa ndani. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana. Nilijiuliza ina maana Kurusani anaweza akawa ni mtu wa ajabu au ina maana Kurusani ni mchawi? Mbona nimemuota? Kwa kweli kuangalia saa yangu, muda ule ulikuwa ni saa 8 za usiku. Ilinibidi sasa pale nishike simu yangu nimpigie Allen. Nilipopiga simu, Allen ndipo naye alipostuka. Akapokea simu yangu. Hey, baby, mambo?
Poa, niambie.
Safi.
Vipi, mbona umepiga simu usiku?
Hamna bana, nimeona nikupigie simu bwana, kuna vitu vya ajabu bwana nimeona.
Vitu gani?
Acha tu. Unajua nini? Nimemuota Kurusani.
Wewe umemuota Kurusani? Akiwa anafanyaje?
Sio vibaya, lakini nimemuota hapa ndani. Eti tuko naye hapa ndani ananifanyia massage. Alafu wewe ulikuwa umekaa hapa pembeni. Sasa ulivyokuwa umekaa akanyoosha vidole vyake hewani. Alafu zikajaa pesa humu ndani, nikastuka. Ndio nimeamka nikaona nikutafute.
Unaongea, unayoongea ni kweli? Unaongea ukweli? Aida.
Kweli vile ningekupigia simu usiku ya nini?
Wewe, hivi unajua hiyo ndoto uliyoiota na mimi nimeiota hiyo hiyo?
Wewe sema kweli.
Nimeota hiyo ndoto kweli.
Wewe umeotaje? Hebu nieleze.
Mimi nimeota kwamba nilikuwa niko na wewe chumbani hapo, chumbani kwako. Alafu Kurusani akawa anakufanyia massage. Alipokufanyia massage, mkawa mnaongea, akakwambia anaweza kutengeneza bahari nyumbani kwao, ukawa unambishia bishia pale. Akakwambia anaweza kufanya hata hapo ndani pajai fedha. Alafu Ulivyobisha ukamwambia azilete hizo fedha. Akanyosha vidole vidogo hewani na pesa zikajaa hapo ndani, ndipo umestuka. Wakati wewe huko mimi mwenyewe nilishangaa, nilikuwa nimeshikwa na butwa, ndio nashangaa unanipigia simu.
Wewe Allen, unayoongea mbona ndo hivyo hivyo na mimi niliota hivyo hivyo?
Ndo hivyo nakwambia sasa.
Allen.
Niambie tunafanyaje? Hebu sali kwanza hapo ulipo. Sali kwanza.
No, sikia. Kusali sawa, lakini sikia nikwambie kitu. Inawezekana Kurusani sio mtu wa kawaida.
Kwa nini unasema hivyo?
Haiwezekani ndoto ni yote mimi alafu tumuote yeye sote sisi wawili. Mimi naogopa bwana kukaa hapa ndani mwenyewe. Mimi naogopa.
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza, fanya ibada. Mimi hapa nafanya maombi. Alafu mambo mengine tutaelewa kesho.
Allen, kama unaweza njoo tulale wote huku.
Hapana. Mwite mfanyakazi hapo, Mary mwite hapo. Si kuna Mary hapo, kuna Mike hapo. Wasitue wote hao. Mkae nao kama unaogopa.
Naogopa kutoka hapa ndani kwangu sasa hivi. Naogopa nitakutana na Kurusani huko nje.
Wapigie simu waambie waje.
Naogopa kuwatia hofu. Nikiwapigia simu usiku huu watoke kwenye vyumba vyao alafu waje huku. Naogopa sana, watakuwa na hofu sana.
Kwa hiyo sasa unataka tufanyeje? Mimi mwenyewe hapa nilipo na hofu, lakini mimi naamini Mungu atafanya tu.
No, sikiliza nikwambie. Njoo bwana. Njoo tulale huku, mimi naogopa. Yaani hapa najua yule ni mchawi lazima. Yule ni mchawi. Lakini tulikosea sana kumruhusu kukaa na sisi. Inawezekana ndo ameanza kutufanyia uchawi wake.
Aida, sikiliza mpenzi wangu. Mimi nafanya maombi, mimi naamini sana katika Mungu. Nafanya maombi hapa, yatakutia nguvu hata wewe hapo utalala. Lakini lala, usije ukalala hivi hivi. Naomba ufanye maombi kwanza ndipo ulale.
Please, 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 please Allen. Allen, please. Naomba washe gari uje hapa haraka sana iwezekanavyo. Mimi sitaweza kuendelea kukaa mwenyewe hapa ndani. Naogopa hata kutoka nje.
Basi poa mpenzi wangu. Nimesikia maneno yako. Najua kwamba mimi sipendi wewe uteseke. Ngoja mimi nakuja. Ni kweli hata mimi nimeota, naogopa, lakini kwa uwezo wa Mungu mimi natoka hapa na nitafika salama.
Poa, njoo tu. Mimi naogopa kwa kweli. Njoo. Njoo. Na ukija uniambie kabisa ukiwa nje, uongee kwa sauti nijue ni wewe ili uingie.
Msikilizaji, pale sasa mimi nilikata simu. Pale ndani nilisikia harufu ya marashi yale yale ambayo tuliokuwa tukiyasikia wakati ambapo tulipokuwa na Kurusani kule ufukweni. Nilifikiri sana kwamba ni nini kimetokea. Sikuwa na shaka yoyote. Nilisema kabisa kwamba lazima Kurusani si mwanadamu wa kawaida, atakuwa ni mchawi tu. Basi bwana, baada ya dakika kadhaa nilisikia gari ambayo iliyokuwa inafunga breki hapo ndani. Ilikuwa ni ndani ya ua wa nyumba ambayo niliyokuwa nakaa mimi. Pale ndani kwenye nyumba ambayo niliyokuwa nakaa, kiukweli haikuwa nyumba yangu. Nilikuwa nimekodisha, lakini nilikuwa nimekodisha nyumba yote. Ni kwa sababu nilihitaji kuwe na vyumba pia vile vile vya wafanyakazi wangu mahali ambapo watakapokaa. Gari hili lilifunga pale na honi lilipigwa. Sikuamini, lakini badala yake mimi niliamua kumpigia simu tena Allen ili kuhakiki kwamba ni yeye. Nilipiga simu na simu ilipokelewa. Nilienda kufungua geti. Nilimfungulia geti, nilimwona Allen. Aliingia na gari yake akaipaki katika parking ya ndani. Yaani ndani ya fence ambayo mimi ya nyumba nilipokuwa nakaa. Alinikumbatia pale, akanibusu. Niliona busu ambalo lilikuwa na furaha sana katika moyo wangu. Allen alinipiga busu ambalo kwa kweli nilifarijika sana. Niliona sana kwamba ni mtu ambaye anayejali sana katika maisha yangu.
Nimemwambia tu usiku kwamba nasikia hofu na yeye amekuja. Amenipigia na busu. Tulianza kukokotana tukiwa tumekumbatiana mimi pamoja na Allen kuingia ndani mpaka chumbani kwangu. Tuliingia pale na pale ndani sasa Allen alisema tufanye maombi. Wakati nimekubali mimi, Allen alileta stories zingine mbalimbali pale na kunifanya mimi nisahau habari ya maombi aliyosema. Tulipanda kitandani, tukawa tumelala huku tukiwa tunapiga story. Kidogo nilipitiwa na usingizi. Nilipopitiwa na usingizi pale, nilisikia simu yangu ikiita tena. Nilistuka kuipokea. Niliona ni Allen alikuwa ananipigia. Nilipokea pale pale bila kujali kwamba Allen nilikuwa nimelala naye hapo pembeni. Nilipoipokea, aliniambia kwamba yuko getini anahitaji kuingia. Ilinibidi sasa akili yangu haraka sana igeuke pembeni kuangalia kwenye kitanda nilichokuwa nimelala na Allen. Sikumuona Allen. Zaidi sana nilisikia harufu ya marashi makali sana ambayo iliyokuwa imetanda pale ndani. He, hapa sasa mimi nilichanganyikiwa. He, vipi? Allen, wewe ulikuwa umeingia hapa ndani sasa hivi? Wewe bwana, hebu acha basi mambo yako. Mimi ndo naingia sasa hivi hapa, njoo ufungue geti bwana hapa, niingize gari ndani. Msikilizaji, pale mimi nilibaki nikiwa natetemeka sana. Nilitetemeka sana huku nikiwa naogopa, nikamwambia Allen acha kunifanyia utani. Nilitoka mpaka nje. Nilienda kweli kufungua geti pale mahali ambapo gari ilipokuwa imepaki ya Allen haikuwepo. Badala yake Allen sasa aliingia ndani kupitia gari yake ile ambayo alikuwa amekuja nayo. Ilipaki pale na Allen hakunipiga busu. Nilijiuliza ina maana huyu ambaye alikuwepo hapa ni nani? Nikamwambia Allen, wewe umetoka saa ngapi? Kutoka wapi? Hapa ndani. Si umekuja sasa hivi, tulikuwa wote hapa. Umetoka saa ngapi hapa? Da. Ese, yani wewe bwana, wewe mimi nimetoka saa ngapi? Mimi ndo nakuja. Hivi kweli kule kwangu mpaka hapa ndo tuseme nimekuja tayari, nimeingia na nimetoka tena? Allen, wewe umekuja hapa na nimekufungulia gate na umenipiga boost, tumeingia wote mpaka ndani. Kwa nini unanifanyia hivi? Unajua mimi nakaa kwa hofu. Alafu bado unanifanyia hivi. Wewe Aida, hivi unajua kwamba mimi sijaja hapa? Mbona unaongea mambo ya ajabu? Inawezekana ni miujiza ile ile ya Kurusani ndo anaendelea kukufanyia wewe. Wewe Allen, hebu hapa kweli kama wewe hujaja hapa? Mimi sijaja hapa. Ndo nakuja sasa hivi hapa. Hebu twende ndani. Twende ndani. Sababu unaona unataka uniletee masiara wewe. Tuliongozana mimi na Allen tukaingia mpaka ndani chumbani kwangu. Pale ndani tulisikia harufu. Hata yeye alikiri kwamba ni harufu ile ile ya marashi ambayo tuliokuwa tunayasikia wakati tuko kule baharini, mimi pamoja na yeye na Kurusani. Nilimwambia wewe, kuna muda umekuja hapa, nimekupokea na tumeingia, umenipiga na busu hapo, ukaniambia tusali, lakini ukapiga story mpaka tukapitiwa na usingizi bila kusali. Baada ya hapo nashangaa nimelala ndo simu yako inaniita tena. Ina maana umekuja ukatoka. Hebu niambie ukweli Allen. Nisikilize. Na kuhakikishia kwamba mimi sijaja hapa. Sikuja hapa. Hicho ulichokiona itakuwa ni miujiza ile ile au ulikuwa kwenye ndoto. Kwa sababu hata hivyo hii ndoto ya leo ni ya ajabu. Ndoto ambayo watu wawili wanaiota ndoto hiyo hiyo. Msikilizaji, muda uliokuwa umeenda hapo ni saa 9 karibu kuelekea saa 10. Pale ndani tulijawa na hofu wote. Tuliwaza tumpigie mchungaji aje atuombee au la. Allen alikuwa anajiamini sana, akaniambia kwamba itabidi tufanye maombi kwanza. Tulipiga magoti, tukaomba kwa pamoja pale. Tulimaliza kuomba pale na yale marashi pale ndani yalikuwa yameisha. Hatukuendelea kusikia harufu ya marashi mle ndani. Lakini hiyo haiondoi ukweli kabisa kwamba bado pamoja na maombi yale, lakini mimi nilikuwa na hofu. Allen aliniambia kwamba nisiwe na hofu tena, tulale kwa sababu tumefanya maombi. Kweli nilipanda kitandani, lakini kusema ukweli usingizi ulinishinda kabisa kuja. Nilishindwa kupata usingizi kabisa kabisa kutokana na ile hali ya hofu ambayo niliyokuwa imenijaa pale.
Nilijiuliza sana, ina maana kweli tulikuwa tuko na jini kule ufukweni tulipokuwa tumepumzika kule beach? Sikutaka kuamini kwa kweli, lakini bila shaka ndivyo ilivyokuwa. Tulikaa pale na kila Allen alipokuwa anataka kulala mimi nilikuwa namwamsha. Msikilizaji, nilikuwa naogopa. Nilikuwa namwamsha kila alipokuwa anashikwa na usingizi, mimi namwamsha. Tulikaa macho mpaka ikafika asubuhi saa 12, hatimaye saa 1. Ndipo sasa nilipokubali sasa mimi kuamka baada ya kukuta kwamba wafanyakazi wangu wameamka na wasikia wametoka wako bafuni wapi. Ndipo pale na mimi nilipokubali kutoka nje. Baada ya pale hatukuona chochote. Tulitawanyika tu. Allen alienda kwenye kazi zake na mimi nilienda ofisini kwangu kule kwenye duka la vipodozi. Mashaka yalikuwa hayajiniishi, yamenijaa. Allen wakati yuko kazini ndipo ambapo alipokutana na Kursan, alimtembelea kule kazini. Hello, Allen, mambo? Mambo poa bwana. Ah, Kursan ni wewe? Ya. Vipi, una shida yoyote humu? Hapana, sina shida kama shida, ila nimekuja kukusalimia. Nani akakwambia kwamba mimi nafanya kazi huku? Umejuaje? Nilikuwa nakuona tu na nikajua kabisa ndo unafanya kazi huku. Ah, karibu sana. Vipi lakini? Poa. Uko busy sana au tunaweza tukaongea kidogo? Hapana, mida hii hamna ubusy sana sasa hivi kwa sababu sina mtu pale ofisini ambaye aliyekuja, na ukweli ni kwamba kazi hapa mara nyingi zinaisha mida ya saa 7 sasa hivi, unaona kama saa 8 hivi. Karibu tunasubiri hapo saa 9 ifike tuondoke. Ah, basi nashukuru. Tunaweza tukaongea kidogo? Ya, tunaweza. Tunaongelea wapi? Ya, popote tu tunaweza tukaenda hata ofisini. Hapana, ofisini kwako hapana jamani. Maongezi yetu ya kawaida sio ya kiofisi. Ah, basi popote pale. Ni pale na secretary, kwa hiyo kama ikitokea akija mtu pale basi hata nistua. Basi twende basi tutafute sehemu tukae tuongee. Hamna shida. Twende pale. Allen aliongozana pamoja na Kursan wakaenda katika bustani ambayo iliyokuwa iko pale pale katika ofisi yao. Walikaa pamoja pale wakaanza kuzungumza. Allen, unajua wewe ni kijana mzuri sana na unaonyesha ni mchapakazi sana kwa kweli. Ya, nashukuru sana kwa kuniona hivyo. Mimi nimependezwa na wewe sana na nimetamani sana nikusaidie. Unajua ushakuwa rafiki yangu sasa hivi. Ulikuwa unatamani unisaidie katika upande gani? Nilikuwa tu na kwamba namaanisha kwamba kama wewe ulikuwa unapenda labda kufanya biashara zako, wachana na kazi za kuajiriwa, niko tayari kukusaidia kwa hali na mali, kama ukihitaji mtaji au kitu chochote kile.
Kwa nini umekuwa tayari kunisaidia mambo makubwa kiasi hicho?
Just nikwambieje, labda hapana, yani sababu kubwa nyingine hamna, ila tu mimi nilikuona kwamba wewe ni mcheshi na una upendo, unafanya kazi, so niliona kwamba tunaweza tukafanya kazi pamoja.
Aisee, kwangu ni wazo geni kwa kweli, sijawahi kulifikiri kwamba niache kazi kwa sababu kipindi hichi.
Bali kwa kipindi gani ulikuwa unatamani kuacha?
Kwa sasa bado sijapanga kwa kweli, ila ni jambo ambalo liko kichwani mwangu, ila kuna mambo fulani nataka yakae sawa, alafu yakishakaa vizuri, hapo ndipo nitakapoamua sasa kwamba niache kazi niweze kujikita zaidi kwenye kazi zangu.
Ulikuwa unatamani kufanya kazi gani, Allen?
Mimi
Sitamani sana kuongea sana mambo yangu, lakini kwa sababu unaniuliza labda tu nikwambie kwamba mimi napenda sana kufanya biashara ya maji.
Biashara ya maji unamaanisha yaje yani?
Mimi nataka nifungue kiwanda cha kuuza maji. Nafikiri ni biashara ambayo itanilipa. Kwa hiyo kama nikisha toka kwenye kampuni hii na mimi kwenda kufanya biashara yangu ya katika kiwanda changu cha maji, ninafikiri ni biashara ambayo itanilipa vizuri sana kuliko hapa nilipo.
Mimi niko tayari kukusaidia ufungue hiyo biashara yako, ufungue hicho kiwanda chako.
Kursan, mbona uko spidi sana? Yaani ukweli ni kwamba sijajipanga kwa sasa hivi kwamba nifanye hivyo.
Niko tayari kukusaidia ukamilishe hilo jambo. Na nikwambie tu usiwe na mashaka, mimi nimeshasaidia watu wengi. Nimesaidia vijana wengi kama wewe. Napenda sana kuona vijana ambao ni wachapakazi. Kwa hiyo hata wewe naona ni mmoja wa wachapakazi na natamani kukusaidia ufikie lengo lako.
Basi nafikiri tutajaribu kuongea wakati mwingine, niangalie pia nijadiliane na mpenzi wangu. Tuweze kuwekana sawa kwa sababu sisi tayari ni wapenzi na tuko karibu kufunga ndoa. So haiwezekani hata kidogo nifanye mambo bila yeye kumshirikisha. Nafikiri lazima nipate baraka zake.
Hamna shida, hamna shida Allen, mimi nakusikiliza. Na unajua Allen kusema kweli mimi nakupenda sana sana Allen. Imetokea kwamba mimi nimekupenda zaidi ya unavyoweza kufikiri. Yaani natamani tu hata kama tungefanya kazi wote, hata kama utaendelea kufanya huko, lakini tufanye tu kazi wote, mimi niwe nakuona mara kwa mara.
Msikilizaji, Allen sasa pale alijua kwamba kabisa yule dada
anamhitaji kimapenzi.
Ndio sababu anaanza kumvutavuta karibu.
Allen hilo wazo pamoja na kwamba lilimjia, lakini hakutaka kulipa nafasi sana. Aliamini kabisa kwamba hayo masuala ni masuala ambayo yeye hatoweza kuyakubali na atamkataa kwa sababu yuko na mimi. Kiukweli na naweza nikamtetea Allen kwamba ni mwanaume ambaye aliyenipenda kwa moyo wake wote na ni mwanaume ambaye aliweza kudhibiti tamaa zote za dunia. Kama mwanaume ambavyo mnavyojua anaweza kutamani, lakini Allen alikuwa anajifunga katika kila njia. Basi walimaliza maongezi na hapo sasa ndipo ambapo muda wa kutoka pale ofisini kwa upande wa Allen ulikuwa umewadia. Kursan aliendelea kumganda mpenzi wangu akimwambia kwamba wanapaswa waondoke wote waende naye popote pale ambapo Allen angependa kwenda. Allen alimweleza kwamba yeye anataka aelekee kwangu, yani aje nyumbani kwangu. Hata hivyo Kursan hakusita, alisema kwamba yuko tayari kwenda pamoja na Allen mpaka wafike huko kwangu ambapo ninapoishi. Allen alishindwa kumkatalia, walipanda wote gari na kuongozana moja kwa moja nyumbani kwangu. Kwa bahati muda huo mimi sikuwa nyumbani na Allen hakunipigia simu kwa sababu alikuwa amezoea wakati mwingine anakuja hata bila kupiga simu. Kutokana na jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaishi, alikuwa hamna shaka kwamba angeweza kunifumania, na hata mimi pindi ambapo nilipokuwa naenda kwake ilikuwa siwazi kama nitamfumania au vipi. Hawakunikuta nyumbani, nilikuwa bado mimi sijatoka ofisini kwangu. Pale sasa waliamua kukaa pale ili waweze kunisubiri. Allen alishika simu na kunipigia, nikamweleza bado sijatoka ofisini kwangu. Na hivyo basi yeye aliniambia ananisubiri pale nyumbani. Waliendelea kukaa pale ndani ya gari wakiwa wanaendelea kunisubiri mimi nije. Kwa mawazo ya Allen, alikuwa akiwaza sana kwamba kwa nini huyu mwanamke anamsogelea zaidi. Alipenda sana mahusiano yake yeye pamoja na Kursan niweze kuyafahamu ili nisije nikatilia shaka mimi kwa sababu mimi ndo mpenzi wake. Msikilizaji, sikuamini kama mambo ndivyo ambavyo yangeenda kutokea baadaye. Sikuamini mpaka hapa ninapozungumza kama mambo yangekuja kuwa hivyo.
Niseme nini sasa hivi? Hebu tukutane katika sehemu ya pili msikilizaji, nitakuja kukuelezea habari hii mwanzo hadi mwisho. Bye bye, tukutane sehemu ya pili. Basi bwana msikilizaji, kama ilivyo ada, hii ni sehemu ya kwanza, ni kama introduction tu. Hebu tukutane sehemu ya pili. Ni nini kisa hiki? Mambo yaliendaje? Mambo bado ni mengi. Endelea kubaki na mimi ndani ya makala simulizi. Nikuage, lakini vile vile nikukaribishe katika sehemu ya pili. Bye bye.